Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi ala al-islami was-sunnah wa ala ittiba'i manhaji salafi al-ummah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Amma ba'd. Katika darsa ya kitabu Al-Mukhtasar fi Tafsir tuliishia katika aya nambari 6 katika suratul Fatiha, lakini katika kudhibiti maelezo tutaanzia hapo kwenye iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kisha tutamalizia mpaka sirata alladhina an'amta alaihim ghairi almaghdubi alaihim wala minadh-dhallin au ghairi almaghdubi alaihim wala dhallin. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika suratul Fatiha baada ya kututajia sifa, yani hiyo sehemu ya kwanza ya suratul Fatiha mpaka kufika Maliki Yaumiddin, tulifika kwenye Na'atun Rabi' kama mtakumbuka, na hizo zote zilikuwa ni sifa za Allah mpaka kufika sifa ya nne ambayo ni Malik Yaumiddin. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ya suratul Fatiha ni mafungamano ya ahadi baina ya mja na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ahadi kwamba nitakuabudia peke yako, sitomwabudia mwingine yoyote. Qala Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe tu ndiye tunayekuabudu na wewe tu ndiye tunayekuomba msaada. Hakadha tumesema katika mlango wa i'rab, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iya ni dhamiru nasbin, dhamiru nasbin ambayo siku zote itakuwa pahala pa mansub, haitotokea kuwa pahala pa majrur wala pahala pa marfu. Kwa hiyo iya ni dhamiru nasbin mabniyun ala sukuni fi mahalli nasbin maf'ulun bihi muqaddam, wal kafu dhamir harfu khitabin mabniyun ala al-fathi la mahalla lahu min al-i'rab. Sawa sawa. Tayib, na'budu ni fi'lun mudari'un marfu'un litajarrudihi 'an an-nasib wal-jazim wa 'alamatu raf'ihi adh-dhammatu adh-dhahiratu fi akhirih wa fa'iluhu dhamirun mustatirun fihi wujuban taqdiruhu nahnu. Naam, na tukasema takdir ya maneno nje ya Qur'ani itakuwaje hapo? Na'buduka na'budu iyyaka, au sio? Naam, bimaana na'buduka wahdaka, twakuabudia wewe peke yako. Na tulitaja kwamba faida ya kuwekwa hivi kilugha ni kuweka hasri, kuweka mpaka, kwamba lazima utie ile tu, kwa sababu unaweza ukasema tunakuabudia wewe, kama hujatia tu, maana haionyeshi kwamba hizo ibada mwisho ni pale tu. Ukisema tunakuabudia wewe, maana kuna wengine pia kuna mlango wa kuabudia. Lakini ukisema tunakuabudia wewe tu, ushajifunga. Ndio hii lugha iliyotumika hapa. Kulikuwa kuna uwezekano wa kutumiwa na'budu iyyaka, tunakuabudia wewe. Hakadha qala iyyaka, wewe tu, na'budu, tunakuabudia. Idha quddima man yastahiqu at-ta'khir, atakapotangulizwa yule anayestahiki kucheleweshwa, fahuna yufidu al-hasr, hapo inaika mpaka, hakuna hivi wala vile. Qala wa iyyaka nasta'in, na wewe tu ndiye tunayekutaka msaada katika mambo yetu. Waw harfu atfin, iya dhamiru nasbin mabniyun ala as-sukun fi mahalli nasbin maf'ulun bihi muqaddam, wal kafu harfu khitabin mabniyun ala al-fathi la mahalla lahu min al-i'rab. Nasta'inu fi'lu mudari'un marfu'un litajarrudihi min an-nasib al-jazim wa alamatu raf'ihi ad-dhammatu adh-dhahiratu fi akhirih wa fa'iluhu dhamirun mustatirun fihi wujuban taqdiruhu nahnu. Na hapo pia pana hasri vile vile, kwa maana wewe tu ndiye tunayekuabudia kwa ibada zote, na wewe tu ndiye tunayekuomba msaada pale tunapofikwa na mambo yetu ambayo hakuna mwingine anayeweza kuyatatua isipokuwa wewe. Tukasema haya ni mafungamano ya ahadi. Ni aibu kumkuta Muislamu anatamka maneno haya kisha anakwenda kwenye kaburi analia na yule maiti aliozikwa pale, anakwenda kwenye mti analilia, anakwenda kwenye mzimu sijui mapango kwenye mahivi. Ni aibu kwa sababu anatia dosari mafungamano haya aliyomwekea Allah subhanahu wa ta'ala. Na iko siku atakuja kumuuliza, kwani wewe si ulikuwa unasema hivi? Mbona ulikuwa unakwenda kwenye kaburi la Sharifu tena kulialia na haja zako pale, na ushasema iyyaka nasta'in. Wakasema katika tafsir, nakhusuka wahdaka Maana ya aya hii tunakuhusisha peke yako wewe, tunakuhusisha peke yako bi anwa'i libadati wat-ta'ati, kwa aina mbalimbali za ibada na utiifu. Sawa sawa, ibada ziko aina mbalimbali na utiifu kwa aina mbalimbali. Kuna utiifu wa lazima tumelazimishwa tutii, na kuna utiifu wa hiari. Sawa sawa. Kwa hivyo sampuli zote za ibada na sampuli zote za utiifu na khusuka wahdaka, tunakuhusisha wewe peke yako. Fala nushriku ma'aka ghairaka, kwa hivyo sisi hatushirikishi pamoja na wewe ghairaka, mwingine asiyekuwa wewe. Fala nushriku, hatushirikishi, ma'aka, pamoja na wewe, ghairaka, mwingine asiyekuwa wewe. Wa minka, na kutoka kwako wewe, wahdaka, peke yako, natlubu launa, tunatafuta msaada sisi kutoka kwako peke yako. Natlubu launa, tunatafuta msaada, fi kulli shuunina, katika kila majambo yetu. Tumesema shuun ni jamu ya sha'n. Sha'n ni jambo moja, shuun mambo mengi. Naam. Idhan fi kulli shuunina, katika kila majambo yetu ni wewe peke yako tukutaka msaada. Fabiyadika, basi kwenye mikono yako wewe, alkhairu kulluhu, zipo kheri zote. Sawa sawa, eh? Hapa pana faida ya kilugha just katika kufanya mazoezi. Fabiyadika alkhairu kulluhu, alfau tunajalia ala hasabi ma qablaha, yategemea na nyuma inakotoka yatokaje. Bi harfu jar mabniyun ala alkasr la mahalla lahu min al-i'rab. Yadi ismu majrurun bilba wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih wa huwa mudhaf wal kafu dhamirun muttasilun mabniyun ala alfathi fi mahalli jarrin mudhafun ilayhi. Biyadika, kwenye mkono wako. Sawa sawa. Tayib, tukasema jar na majrur haikai mwanzo. Sawa sawa. Hii yatakiwa ije mwisho. Ondosha, weka mwisho, itabakia sentence inasomeka alkhairu kulluhu biyadika. Sawa sawa, eh? Idhan jar na majrur huna mutaalliqani bi khabarin muqaddam. Sawa sawa. Naam. Idhan alkhairu mubtada'un muakharun marfu' wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahiratun fi akhirih. Sawa sawa, eh? Kullu tawkid, kullu tawkid. Na tumesema tawkid ni katika tawabi', vitu vinafuata tu. Sawa sawa, eh? Atawabi' ziko ngapi? Tawabi' arba. Ya kwanza naatun, ya pili taukidun, ya tatu atfun, ya nne badal. Tayib, idhan huna tamko kullu liatilia mkazo alkhairu kulluhu, khairi zote. Sawa sawa. Idhan kullu twasema ni taukidun lilmarfu'i wa huwa marfu'un mithluhu wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahiratun fi akhirih wa huwa mudhaf wal ha'u dhamirun muttasil mabniyun ala الضم في محل جر مضاف إليه. إذن هنا تقدير الجملة الخير كله ثابت بيدك. Sawa sawa, khairi zote zinathibiti kwenye mikono yako. Tuko pamoja katika hilo. Hiyo ni faida ya kilugha. Anasema fal khairu kulluhu biyadika, basi khairi zote fabiyadika alkhairu kulluhu, kwenye mikono yako ndiyo kuna khairi zote. Wala muina siwaka, wala hakuna mwenye kutoa msaada asiyekuwa wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Ihdina as-sirata al-mustaqim. Qala ihdina as-sirata al-mustaqim. Sasa baada ya mafungamano hayo ya makubaliano kwamba mja atakuja duniani na hatomwabudia mwingine isipokuwa Allah, sasa amepewa nafasi mja aombe dua zake, na dua kubwa ni hii: ihdina, tuongoze ya Rabbi, as-sirata, katika njia almustaqima, iliyonyooka. Sawa sawa. Qala ihdi, tumesema ni fi'lu gani hiyo? Ni fi'lu du'ain, asli yake ni fi'lu amr, lakini mdogo hawezi kumwamrisha mkubwa, kwa maana hiyo itakuwa mdogo kwa mkubwa anaomba. Sawa sawa, eh? Tayib, ihdina, tuongoze sisi, fi'lu du'ain mabniyun ala madha? Mabniyun ala hadhfi harfi al-illati wal kasratu dalilun alaiha. Ihdi al-aslu yahdi kwenye mudhari. Sawa sawa. Kwa hivyo mudhari yahdi ilipoingia jazmi lam yahdi, ikawa mudhari'un majzumun wa alama jazmihi hadhfu harfi al-illa, na amri yake itakuja hivyo hivyo. Ihdi fi'lu du'ain mabniyun ala hadhfi harfi al-illa wal kasratu dalilun alaiha.
Wa fa'iluhu dhamirun mustatirun fihi wujuban taqdiruhu anta, ihdi anta, tuongoze wewe ya Allah. Sawa sawa, eh? Na hiyo na ndio sisi, tuongoze sisi. Idhan na dhamirun muttasil mabniyun ala sukun fi mahalli nasbin maf'ulun bihi al-awwal, huyo atakuwa sawa sawa, eh? Tuongoze sisi, atuongoze wapi? As-sirata, kwenye njia. Idhan as-sirata maf'ulun bihi thani mansub wa alamat nasbihi fathatun dhahiratun fi akhirih. Tuko sambamba jamaa? Tayib. Almustaqima ni sifa ya hiyo sirat, sifa yake imenyooka, njia iliyonyooka. Idhan almustaqima ni na'atun lilmansubi wa huwa mansubun mithluhu wa alamatu nasbihi fathatun dhahiratun fi akhirih. Hadha huwa ihdina as-sirata almustaqima, tuongoze katika njia iliyonyooka. Qalu fi tafsir dullana, tujuilishe sisi, tuelekeze sisi, ila sirati almustaqimi, kuelekea kwenye njia iliyonyooka. Wasluk bina fihi, na utushikishe sisi katika njia hiyo, utusimamie manake katika njia hiyo. Tuelewana vizuri? Manake usije ukatuelekeza tu jamani njia ile, halafu wewe huyo ukaondoka, tutapotea. Tuelekeze njia ni ile pale, kisha tushike mkono, piteni hapa, piteni hapa, hii sunna, hii bid'a, hii tauhid, tuelekeze ya Rabbi. Wasluk bina, na utushikishe mikono au utuelekeze, fihi, ndani ya njia hiyo, wathabitna alaihi, na ututhibitishe juu yake. Wathabitna alaihi, na ututhibitishe juu yake. Wazidna huda, na utuzidishie uongofu ya Rabbi. Kisha akasema wasirata almustaqima, na njia iliyonyooka, huwa tariqu alwadhihu, ni ile njia iliyokuwa wazi, alladhi, njia ambayo la iwijaja fihi, hakuna kupindapinda ndani yake, kitu kwa dalili. Sawa sawa, hii inafaa haifai kwa dalili, la iwijaja fihi, ni Uislamu huo, na huo Uislamu uliokuwa sahihi. Ya'lamu anna sunnata hiya alislamu walislamu huwa sunna. Sunna ndo Uislamu wenyewe, na Uislamu ni sunna, bimaana bila ya sunna huwezi kuwa Muislamu sawa sawa. Sawa sawa, eh? Na bila ya Uislamu huwezi kufuata sunna. Wala yaqumu ahaduhuma illa bil akhar, wala haiwezi kusimama kimoja isipokuwa mpaka apatikane mwingine. Qala huna wasluk bina fihi, sawa sawa, wazidna huda wasirata almustaqim huwa at-tariqu alwadih, ni ile njia iliyokuwa wazi, alladhi la wijaja fihi, ambayo haina kupindapinda ndani yake. Wa huwa alislamu, na huo ndio ule Uislamu, alladhi, Uislamu ambao arsalallahu bihi Muhammada, Allah amemtuma kwa Uislamu huo Nabii Muhammad. Arsalallahu, Allahu fa'il, bihi jar na majrur mutaalliqan bi arsala, Muhammada maf'ulun bihi mansub. Tayari hapo, eh? Arsalallahu bihi Muhammadan sallallahu alayhi wasallam. Qala sirata alladhina an'amta alayhim. Hii ni aya mwisho na inahitaji umakini. Sirata alladhina an'amta alayhim, njia ya wale ambao umewaneemesha juu yao. Tuongoze katika njia iliyonyooka. Hiyo njia iliyonyooka ndio ipi? Inaanza kusifiwa sasa, eh? Sirata ni ile njia ambayo alladhina, ya wale ambao an'amta alaihim, umewaneemesha. Na wale walioneemeshwa na Allah ni nani na nani hao? Bas aya hii inafasiriwa na aya katika Suratu Nisa, faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin, kuanzia manabii na as-siddiqin, mashahidi na wale waja wote wema, hao ndio walioneemeshwa na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan sirata alladhina an'amta alaihim, njia ya wale ambao umeneemesha wewe Allah juu yao. Ghairil maghdubi, sio ya wale waliokasirikiwa, alaihim, juu yao, wala dhalina, wala wale waliopotea. Usituelekeze katika njia hizo. Ghairil maghdubi alaihim, sio njia ya wale waliokasirikiwa juu yao, wala dhalina, wala wale waliofanyeje, wala wale waliopotea. Qala sirata, sirata hii tunaita kuwa ni badal. Sirata hii tunaita kuwa ni nini? Badal. Na tumesema kuwa badal ni lile neno ambalo linabadilishiwa na bado sentensi inabakia kuwa pale pale katika maana ile ile. Hebu tuondoshe sirata ya mwanzo pamoja na naati yake hiyo as-sirata al-mustaqim, ondosha nje ya Qur'ani, utasomaje? Ihdina sirata alladhina an'amta alaihim. Angalia maana ilivyotulia, tuongoze katika njia ya wale uliowaneemesha juu yao, hivyo.
Sasa njia ya walioneemeshwa juu yao ndo njia mustaqima hiyo. Allah hawezi kuwaneemesha watu kisha akaongoza katika njia iliyopinda pinda. Tunaelewana vizuri? Hii ndio badal. Badal maanake unaliondosha yule mubdal minhu, lile neno la kubadilishiwa, na bado sentensi inabakia iko pale pale katika maana ile ile. Qala sirata badalun lilmansubi wa huwa mansubun mithluhu. Tumesema badal ni katika tawabi'ul arba'a, si ndio? Badalun lilmansubi wa huwa mansubun. Kwa hivyo hili neno sirata sasa hivi tunaloliirabu badali yake ni ile sirata ya mwanzo, sawa sawa, ambayo ilikuwa ni mafaulun bihi mansub. Tuko pamoja? Qala sirata badalun lilmansub wa huwa mansubun mithluhu wa alamatu nasbihi fathatun dhahiratun fi akhirih wa huwa mudaf. Sirata alladhina, njia ya wale ambao. Alladhina ismun mawsul, alladhina ismun mawsul mabniyun ala madha? Mabniyun ala alfathi fi mahalli madha? Fi mahalli jarrin mudafun ilayhi. Sirata alladhina, njia ya wale ambao. Na ismun mawsul yahitajia nini na nini? Silatul mawsul pamoja na al-aid. Tayib, tukatafute silatul mawsul pamoja na al-aid. Qala an'amta, an'am fi'lu madhin mabniyun ala madha? Mabniyun ala sukun liittisalihi bimadha? Liittisalihi bita'il fa'ili au bita'il mutaharrika, hakadha. Tayib, والتاء ضمير متصل مبني على الفتح في محل رفع فاعل، والجملة الفعلية صلة الموصول لا محل لها من الإعراب، والعائد الهاء في محل ماذا؟ صراط الذين أنعمت عليهم. عائد yuko huku kwenye alaihim huku, sawa sawa eh? Kwenye alaihim ndo kuna hiyo dhamiri ya alaihim, wao ndio wale alladhina. Tunaelewana vizuri? Tuko pamoja? Sawa. Idhan alai, ala harfu jar mabniyun ala السكون لا محل له من الإعراب، والهاء ضمير متصل مبني على الكسر في محل جر اسم مجرور عليهم، sawa sawa eh? والميم علامة جمع الذكور حرف مبني على السكون لا محل له من الإعراب. إذن العائد هنا الهاء، ni ha. Aid ni dhamiri ambayo itakwenda kukufafanulia wale alladhina ni akina nani. Alladhina ni wale ambao alaihim. Alaihim hawa jar na majrur mutaalliqani bifi'li an'amta alaihim, walioneemeshwa juu yao. Idhan huna neno sirata ni badal ya mansub wa huwa mansubun mithluhu, naye ni mudhaf. Alladhina ni ism mausul ambaye ni mudhafun ilayhi. An'am fi'lu madhin mabni ala sukun litisalihi bita wa ta ضمير متصل مبني على الفتح في محل رفع فاعل. عليهم نجار نمجرور متعلقان بفعل أنعم. Sawa sawa vizuri eh? Na al-aid ndio hiyo dhamiri ya hum ambao ni wanaume wengi, ndio inarudi pale kwenye alladhina ni wale wanaume wengi. Sawa sawa vizuri. Tayyib, ghairi. Ghairi neno hili lina irabu mbili, lakini sisi tutaipita moja ambayo ni nyepesi. Sawa sawa eh? Imma linaweza kuwa ni badal au linaweza kuwa ni naat. Tuko pamoja katika hivyo? Linaweza kuwa ni badal au linaweza kuwa naat. Sisi tutapita kuwa ni naat. Naatun lil majruri wa huwa majrurun mithluhu wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih. Tayib, naqul sirata alladhina an'amta alaihim ghairi. Hii ghairi ni naat ya hawa. Kaifa an'amta Ibrahim? Ni naat ya nani hiyo? Tuelewana vizuri eh? Sirata alladhina an'amta alaihim. Ikiwa kwenye alladhina, la, ikiwa kwenye alladhina tukirudisha pale itakuwa ni badal, utasema sirata ghairi almaghdubi alaihim. Lakini ikiwa ni naat, naat ya alaihim, naam, itarudi kwenye adhamiri hum, ndio naat yake. Ile dhamiri ya alaihim alha ilikuwa fi mahalli jarrin ya ism majrur, sawa sawa. Ndio maana ghairi ikaja kwa jarri kwa sababu ni naati yake, sawa sawa. Sifa yao hao walioneemeshwa, sifa yao ni kwamba hawajaghadhibikiwa, ghairi almaghdubi alaihim, sawa sawa eh? Ukirudisha hapo itakuwa ni naat, ukirudisha kwenye alladhina itakuwa ni nini? Ni badal. Sisi tunapita kuwa ni naat moja kwa moja, sawa sawa eh? Kwa ajili ya kuepesisha, lakini atakayekuja akapita kuwa ni badal hatumgombi, sawa sawa, kwa sababu i'rabu inakubali maana. Idhan naqul ghairi ni naatun lilmajruri wa huwa majrurun Mithluhu wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhiri. Sual, ghairi naati ya nani? Ni naati ya dhamiri hum ambayo ipo kwenye ala. Sawa sawa. Tayib, ghairi wa huwa mudhaf. Neno hili ghairi hakikisha mbele unampata mudhaf ilayhi wake. Naqul almaghdubi mudhafun ilayhi majrur wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhirihi. Hakadha. Tayib, عليهم على حرف جر مبني على السكون لا محل له من الإعراب، والهاء ضمير متصل مبني على الكسر في محل جر اسم مجرور، والميم علامة جمع الذكور حرف مبني على السكون لا محل له من الإعراب، والجار والمجرور متعلقان بالمغضوب. Sawa sawa, المغضوب عليهم waliokasirikiwa juu yao. Sawa sawa. الجار والمجرور متعلقان بماذا؟ بالمغضوب. هكذا. طيب، ولا الضالين، الواو حرف ماذا؟ حرف عطف مبني على ماذا؟ مبني على الفتح لا محل له من الإعراب. لا حرف نفي مبني على ماذا؟ مبني على السكون لا محل له من الإعراب. الضالين معطوف على المجرور وهو مجرور مثله، وعلامة جره الياء نيابة عن الكسرة لأنه جمع المذكر السالم، والنون عوض عن التنوين في الاسم المفرد. طيب، الضالين ni معطوف kwenye المغضوب. Sawa sawa. الضالين معطوف kwenye المغضوب, sio ya wale walioghadhibikiwa wala wale waliofanyeje, wala wale waliopotea. Na ikamilisha i'rab kwa kuirejea tena ili watu waipate vizuri. Tumesema neno sirata ni badali ya neno sirata la mwanzo. Sawa sawa. Na hiyo ni badalun lilmansubi wa huwa mansubun mithluhu. Na hili neno sirata ni mudhafu, sirata alladhina, njia ya wale ambao, alladhina ni ismu mausul fi mahalli jarrin mudhafun ilayhi, na neno alladhina linahitajia silatul mausul na al-aid. Silatul mausul yake ni jumlatun fi'liya iliyoko mbele yake an'amta. Sawa sawa. Silatul mausul la mahalla lahu min al-i'rab. Aid wake yuko wapi? Aid yuko kwenye alaihim, na hii jar na majrur ambayo ni alaihim mutaalliqani bi fi'li an'amta, na aid ndio hiyo dhamiri ya hum ambayo ipo kwenye hiyo alaihim. Tuko pamoja mpaka kwenye hapo? Qala ghairi, tumesema ghairi inaweza kuwa badal kwenye neno alladhina au inaweza kuwa naat kwenye dhamiri ya hum. Tuko pamoja katika hilo? Maanake hebu tujalie, tunaondosha sasa nje ya Qur'an, tunaondosha, tunataka kuifanya hii iwe ni badal bi alaihim. Angalia aya nje ya Qur'an, usiseme unaibadilisha Qur'an, ni makosa. Sawa sawa, eh? Tunaisoma lakini nje ya Qur'an maneno tunakadiria itakuwa hivi: ihdina as-sirata al-mustaqima, tuongoze katika njia iliyonyoka. Haya, njia iliyonyoka ndio ipi? Sikiliza vizuri, sirata ghairi al-maghdubi alaihim. Njia iliyonyoka ni njia ya isiyo ya wale waliokuwa hawajaghadhibikiwa. Si umeiona maana ilivyokaa hivyo? Sirata alladhina, njia ya wale ambao sirata ghairi almaghdubi alaihim, njia ya wasioghadhibikiwa. Umefahamu vizuri? Kwa hiyo as-sirata almustaqim ndio njia ya wasioghadhibikiwa, wala dhalin wala walipotea. Kwa hivyo hii ghairi tukirudisha kwenye alladhina itakuwa badalun lilmajruri wa huwa majrurun mithluhu, kwa sababu ile alladhina ilikuwa fi mahali jarrin mudhafun ilayhi, na tukirudisha kwenye him itakuwa ni naat. Sawa sawa, eh? Ni sifa yao almaghdubi alaihim wala dhalin. Nadhani hapo irabu itakuwa imenyoka vizuri, sio? Sawa sawa, tuko sambamba. Nukmil, tunakamilisha kwa tafsir. Anasema tariq alladhina an'amta alaihim, njia ya wale ambao umewaneemesha juu yao, min ibadika, katika waja wako. Umewaneemesha vipi? Bihidayatihim, kwa kuwaongoza kwanza. Umewaongoza, umewatoa katika shirki, umewaleta katika tauhid, na umewatoa katika bid'a ukawaleta katika sunna. Tariq alladhina an'amta alaihim, njia ya wale ambao umeneemesha juu yao, min ibadika, katika waja wako, bihidayatihim, kwa kuwaongoza wao. Umewaongoza. Kannabiyina, kwa mfano manabii, wasiddiqina, na wale wasema kweli, washuhadai, na wale mashahidi wanaokufa kwa ajili ya kupigania dini ya Allah, wasalihina, na waja wema mbalimbali ambao wamejitahidi katika maisha yao kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa hasuna ulaika rafiqa, na wamekuwa wazuri watu hao kwa kuwa marafiki wako. Sawa sawa, eh? Wa hasuna, na wamekuwa wazuri, ulaika, watu hao, rafiqan, katika hali ya kuwa marafiki.
Ikiwa wewe hao ndo watakuwa marafiki zako, manabii na wasema kweli na mashuhada na as-salihin, hasuna ulaika rafiqa, wamekuwa wazuri watu hao kwa kufanya urafiki nao. Anasema ghair tariqi almaghdubi alaihim, sio ile njia ya walioghadhibikiwa juu yao. Hatuitaki njia hiyo ya Rabbi. Ghairi tariqi almaghdubi alaihim, sio njia ya walioghadhibikiwa juu yao. Alladhina, walioghadhibikiwa nani? Alladhina ni wale ambao arafu alhaqa, walitambua haki, walam yattabi'uhu, na wala hawakuifuata, kali Yahudi. Kama nani hao? Mayahudi. Kwa hivyo mtu yoyote akijua haki alafu asiifuate, huyo anakuwa min almaghdubi alaihim. Sawa sawa, ni katika wale walioghadhibikiwa. Mayahudi walijua kwamba huyu ni Mtume Muhammad na alama zote wakazijua, wakasema sisi tumfuati, hasadan min indi anfusihim, chuki tu, kwa sababu hajatoka katika kizazi chao. Taib, wa ghairi tariqi dhalin, na sio njia ya waliopotea. Waliopotea ni nani? Adhalina anil haq, ni wale waliopotea kutokana na haki. Alladhina, ni wale ambao lam yahtadu ilayhi, hawakuongoka kuelekea kwenye haki. Litafritihim, kwa kuharibu kwao, kwa kuzembea kwao, fi talabil haqi, katika kutafuta haki. Kuna baadhi ya watu wamekaa kitako, hawasomi, wanaangalia wazazi wao wamefanya nini, watu hao wanakwenda. Fi talabil haq wal ihtidai ilayhi, na kuiongoka kuifuata ile haki. Kan nasara, kwa mfano manasara wanzaliwa hivyo, wankuta mabibilia bibilia nchafuliwa chafuliwa na wao hivyo hivyo, hawatafuti haki, wamekinai hapo hapo. Na katika Uislamu akipatikana mtu hasomi, yuko barazani tu, anafanya tafrit, anaharibu mwenyewe, haitafuti haki, halafu baadaye anaharibu ibada. Akiambiwa mimi ndo mmemkuta mzazi anafanya hivi, umemkuta mzazi anafanya hivyo, huyu ni katika adh-dhalin, ni katika wapotevu waliopotea. Qala ghairi tariqi dhalina, sio ile njia ya waliopotea, anil haqi, katika kuiacha haki. Alladhina, wale ambao lam yahtadu ilaihi, hawakuongoka kuielekea haki. Kwa sababu gani? Litafritihim, kwa kuharibu kwao, kwa uzembe wao, fi talabil haqi, katika kuitafuta haki, walihtidai ilaihi, na wamefanya uzembe katika kuongoka kuifuata haki, kanasara, kama walivyokuwa manasara. Mwisho wa yote naktafi bihadha alqadar, wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Insha Allah tukija tutakuja kuondokea kwenye min fawaidi al-ayat, faida za hizo aya tulizozisoma katika darsa hiyo leo. Walhamdulillahi rabbil alamin.